Siku hizi kila mtu anasema anataka kuwa programmer, na kila siku nimekuwa nikipokea jumbe mbalimbali, mfano watu wamekuwa wakiniuliza ama wamekuwa wakiweka katika sehemu ya comment ya video zangu mbalimbali, nianze na nini? Mtu anauliza swali kama hilo. Mwingine anakuambia programming ni ngumu. Wengine wanauliza tu, je, programming ni ngumu? Wanahitaji kuweza kufahamu. Wameshaanza kutishwa huku ambapo wanaishi wakiambiwa kuwa programming ni ngumu. Lakini vile vile unakutana na swali linakwambia, je, nitaweza kuwa programmer bila kupita chuoni? Mwingine anakwambia, nifanyeje ili nifikie hatua ya kuweza kupata kazi kwa kupitia programming? Sasa maswali kama haya nimekuwa nikiyapokea katika inbox, watu wamekuwa wakija katika sehemu ya comment, katika video mbalimbali watu wamekuwa wakicomment. Sasa leo nahitaji kuweza kuongelea haya maswali ama issue hizi. Kama na wewe uliwahi kujiuliza maswali kama haya, basi video hii ni video kwa ajili yako, tazama hadi mwisho, kuna mengi ya kuweza kujifunza. Tutaongelea kila kitu katika video hii hatua kwa hatua katika lugha ya rahisi, lugha ya Kiswahili ambayo tunatumia katika channel yetu ya YouTube. Kwanza nataka ukae vizuri unapoangalia video hii. Chukua daftari lako kama uko serious. Video hii ni video ambayo itakupeleka wewe ama kukuanzisha wewe safari yako mpya ya maisha yako ya teknolojia. Kitu cha kwanza kabisa, watu wamekuwa wakijiuliza programming ni nini? Mwingine amekuwa anasikia programming programming, ama amekuwa akisikia hapa nikiongelea katika channel yangu ya YouTube, lakini hafahamu ni nini programming hasa ni nini. Watu wengi wamekuwa wanaiogopa programming. Hili neno programming wakilisikia wanasikia ama wanafikiria kuwa ni kitu kigumu sana, ama kina mahesabu mengi, kina vitu vya ajabu ajabu. Na muda mwingine ndio hivyo ambavyo tunaaminishwa kwa wale watu ambao wametuzunguka. Hata mtu ambaye anajua programming naye anaongea vitu kama hivyo kuwa programming ni ngumu sana, inakuchukua muda mrefu kujifunza, ina changamoto nyingi. Ukweli sasa ni huu. Programming ni sanaa ya kuiambia kompyuta nini ifanye. Tunaiambia hatua kwa hatua, kama vile unavyomwelekeza mtoto tu kuweza kuosha kikombe. Mfano, unamwambia fungua bomba, chukua kikombe, tia maji, eka sabuni, suuza kikombe chako, weka pembeni. Baada ya kusuuza, tayari umemwelezea hatua kwa hatua kipi cha kufanya, na mtoto anafanya kama vile ambavyo umemfundisha. Sasa programming inafanya hivyo, lakini badala ya kumwambia mtoto, tunaiambia kompyuta kwa kutumia language mbalimbali ambazo zipo na nadhani ushawahi kuzikuta katika channel yangu ya YouTube. Ni language ambazo kompyuta inafahamu: Python language, JavaScript, C++, Java, C# na nyingine nyingi ambazo zipo. Tunafahamu language hizi zipo nyingi sana. Sasa hiyo ndio programming. Unaiambia kompyuta nini ifanye kupitia lugha ambayo kompyuta inafahamu. Sasa programming ni hiyo, unajifunza language hizo kwa ajili ya kuwasiliana, kuongea na kompyuta kitu gani ifanye, task gani itatue. Kwa hiyo hiyo ni programming. Natumai umeweza kupata concept na kufahamu programming hasa ni kitu gani. Pia kuna swali jingine nimekuwa nikipokea, language gani nianze nayo? Sawa, nimejua programming ni nini. Nianze na language gani? Language zipo nyingi sana. Je, ipi ya kuanza nayo kama mimi nahitaji kuanza? Language bora ya kuanza nayo ni ile rahisi kuweza kuelewa, lakini pia yenye community kubwa. Kwa mfano Python. Python ni rahisi kuweza kusoma na kuandika, lakini pia inatumika kama imebase katika masuala ya AI, masuala ya web pia unatumia Python, hata katika data. Ni nyanja ambazo Python inatumika. Katika ulimwengu wa sasa tayari tupo katika masuala ya AI. Kama unahitaji kuingia basi katika teknolojia ya masuala ya AI, jifunze Python. Lakini vile vile C++ ni language nzuri sana kuweza kuelewa misingi ya programming. Kama ndio kwanza unaanza na unaanza kujifunza C++, itakupa wewe basic nzuri ya kujua programming kiundani zaidi. JavaScript kwa wale ambao wanapenda masuala ya web development ni language ambayo nzuri sana kuweza kujifunza. Na language nyingine nyingi ambazo zipo, nimekuwa nikitoa video mbalimbali hapa katika channel yangu ya YouTube nikiongelea language mbalimbali na vitu ambavyo zinatumika kuweza kufanya, na ujue ipi ambayo itakufaa kuweza kutumia basi kwa kile ambacho unahitaji kukifanya na kuiamuru kompyuta ifanye. Kwa hiyo unaweza kuangalia video zangu hizo ili basi kuweza kujua hizi language zinatofautiana nini na kipi ambacho zinafanya, kipi ambacho bora kwa language hiyo ambacho inafanya. Pitia basi video hizo uweze kutambua language mbalimbali na uweze kuchagua language ambayo utajifunza. Vile vile hakikisha katika kujifunza kwako unaelewa concept, sio kuandika kodi tu. Concept ni kitu muhimu sana na ndicho ambacho kitakutofautisha na wengine. Kujua kuandika kodi, watu wengi wanaweza kuwa wanajua kuandika, lakini concept ile ambayo ama logic ambayo itakufanya wewe kutatua na kuweza kuiamuru kompyuta ifanye kitu fulani ndio kitu cha msingi sana. Nimekuwa nikifundisha nikichukua muda mrefu katika video zangu kwa ajili watu waweze kupata concept. Kwa hiyo hivyo ndio kwa urahisi the way ambavyo naweza kujibu uanze na lugha gani. Kama utakuwa hujanielewa vizuri, niambie katika sehemu ya comment, Nitaweza kukujibu vizuri kwa lugha ya maandishi kabisa, uweze kuelewa hizi language ipi ya kuweza kuchagua kulingana na wewe unachotaka kukifanya. Lakini pia kuna swali jingine, je, ili niweze kuwa programmer lazima basi nipite chuo? Hapana. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuweza kujifunza kupitia hata katika hizi platform mbalimbali. Lakini pia kuna swali jingine ambalo nimekuwa nikilipokea, watu wakiuliza, je, kuna ulazima wa kujua Kiingereza ili kuweza basi kuprogram, kujua programming? Hapana. Pengine umekutana na language ambazo zina maneno ya Kiingereza na wewe Kiingereza haufahamu, unakuta tayari ni changamoto kwako, hautoweza kujua kuprogram, hutoweza kujifunza programming. Hapana, Kiingereza ni sehemu tu ambayo inatumika, ni chache sana, ni maneno machache ambayo ukijifunza utayafahamu, hayakufanyi wewe basi uwe mtaalamu wa Kiingereza ili uweze kujifunza. So hakikisha basi unajifunza bila ya kuweka changamoto hiyo ya kutaka sijui kujua Kiingereza ndipo uanze kujifunza programming. Baadaye itakuhitaji uweze kufahamu Kiingereza kwa sababu kuna documentation mbalimbali zipo katika lugha ya Kiingereza. Utahitaji kukutana na watu mbalimbali wa kimataifa, community mbalimbali. Kwa language ni muhimu, lakini kwa baadaye katika kufanya vitu mbalimbali na kujiendeleza. So ni muhimu sana basi ukafahamu hivyo. Sio lazima kuwa na lugha ya Kiingereza kichwani ama kujua jinsi ya kusoma na kuandika lugha ya Kiingereza ndio ikufanye wewe ujifunze programming, na kama haufahamu basi itakuwa ngumu kwako ama hautaweza kujifunza. Hapana, unaweza kujifunza. Swali jingine ambalo limekuwa likiwatatiza watu ni kuhusu kifaa. Je, lazima kuwa na laptop ya gharama kubwa ili niweze kujifunza programming? Na ndio maana wengi wanakuwa na sita kuweza kuanza kwa sababu ya swali kama hili. Bila laptop mpya, bila RAM kubwa, bila SSD kubwa, wanaamini kuwa huwezi kujifunza. Hapana. Hata laptop ya kawaida unaweza kutumia ukaanza nayo kuweza kujifunza na kuanza safari yako ya kuwa programmer, kuweza kucode na kuiamuru kompyuta ifanye vitu fulani. Unaweza pia kutumia hiyo simu ambayo unaitumia sasa hivi, mfano pengine kuangalia video hii, kuweza kuanza nayo kujifunza programming language mbalimbali kwa kupitia simu yako na ukaona output. Kuna application mbalimbali Play Store unaweza kudownload ukawa unajifunza kupitia video zangu, unaandika katika hiyo simu yako, badala ya kufanya vitu ambavyo havina msingi, ukawa unaandika kodi zako katika simu yako na kuona jinsi gani ambavyo una uwezo wa kutumia language hizo basi kuweza kutengeneza, kusolve changamoto mbalimbali, kutengeneza mifumo tofauti. Swali jingine ambalo limekuwa likiumiza watu vichwa, je, naweza kujifunza programming bila ya kupita chuoni? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Nimeongelea hapo nyuma, lakini wacha niweze kuongezea. Kuna kitu nataka niweze kuongea hapa ili kama na wewe ulikuwa unajiuliza swali hili uwe na majibu tayari na ufahamu. Je, kama kuna ulazima kupita chuo ili uwe programmer? Kuna ushahidi mkubwa sana ama kuna watu wengi sana ambao wanafanya issue hizi za programming, wana code, wanatengeneza mifumo mikubwa mikubwa na hawajapita chuo hata kidogo, yani elimu yao ni ya chini kabisa. Walijifunza katika platform kama YouTube, hapo unapoangalia wewe video hii, Coursera, Udemy na hata katika social media mbalimbali. Huko TikTok ambapo unaangalia vitu ambavyo havina msingi, wenzio wanafuatilia na kuangalia vitu ambavyo vinawajenga siku baada ya siku. Katika YouTube hapa kuna mafunzo mengi sana, lakini tunashindwa kuitumia vizuri. Kikubwa ambacho unatakiwa uwe nacho ni nidhamu na kuweza kujifunza kila siku. Kama utajifunza nusu saa hadi saa moja ndani ya miezi 6, basi utakuwa na uwezo wa kutengeneza software zako mwenyewe, kujiajiri kama freelancer, kuomba kazi na ukaweza kupata, kuanzisha channel yako ya YouTube kama mimi hapa na kuweza kutoa mafunzo mbalimbali, kushare, kuonesha kile ambacho unakifanya, kuonesha project zako. Soon nyinyi ambao mnanifuatilia katika channel yangu ya YouTube mtakuta na share project mbalimbali ambazo nitakuwa nazituma hapa nikiwa nimezifanya kupitia language hizi mbalimbali tuliokuwa tukijifunza siku baada ya siku. So utakuja kuona project hizo utakapokuwa tayari. Nadhani utakuwa umeweza kupata jibu ya swali hili. Sio lazima kupita chuo ili uwe programmer. Ni kazi ambazo unaweza kuzifanya bila hata kupita chuo. Kama umemaliza darasa la 7, umemaliza kidato cha pili, umemaliza kidato cha 4, unaweza kuanza safari yako kujifunza hatua kwa hatua. Pia swali jingine watu wamekuwa wakijiuliza ama nimekuwa nikikutana nalo, kuna watu wanahitaji motisha, mudi inakata wanapokuwa wanajifunza. Ni kweli programming inachosha, lakini kidogo kidogo ukiwa unajifunza na kutokukata tamaa, changamoto utakazokutana nazo ukajitahidi kuendelea na kuendelea kujifunza, utazoea. Kila utakapokuwa unajifunza kidogo kidogo, unatengeneza project vidogo vidogo ambavyo vinakupa inspiration kwa ajili ya kuendelea zaidi. Lakini vile vile unaweza kujiunga katika sehemu ambazo utakutana na ile community ambayo inafanya vitu hivyo ambavyo wewe unavifanya ama unajifunza. TikTok huko, Telegram, katika social media, Facebook, Instagram. Jiweke basi karibu na wale watu ambao wanafanya vitu kama hivyo ambavyo unavifanya, watakuwa wanakupa motisha. Katika YouTube hapa una uwezo wa kucomment katika video kama hizi ili basi uweze kupata msaada kama kuna sehemu umekwama. Kuna watu kama wewe wanaangalia video hizi pia.
Muko katika jamii moja, anaweza kukusaidia kwa njia moja ama nyingine. Unaweza kuwa connected na watu mbalimbali ambao muko katika nyanja moja hiyo ambao mnajaribu kujifunza na kuingia huko. Unaweza kupata msaada. Kuna njia nyingi sana za wewe kukufanya uwe na motisha wa kuendelea kujifunza hii programming na kuweza kuwa mtaalamu basi yule ambao unatamani kuwa, kutengeneza mifumo mbalimbali ambayo itasolve matatizo mbalimbali katika jamii na kuweza basi kutengeneza vitu mbalimbali kuweza kurahisisha maisha yetu. So natumai video hii nisifanye kuwa refu sana, kuna mengi nimeweza kuongea, umeweza kupata kitu kipya pengine, ama umeweza basi kujifunza kitu ambacho pengine ulikuwa ukijiuliza siku zote hizo, ama ulikuwa ukisikia huko mitaani kuna vitu vinaongelewa ambavyo ni negative sana. Leo nimeweza kukuweka sawa hapa. So hakikisha basi una like video hii, una share na ndugu na jamaa na marafiki waweze pia kupata ujumbe huu pia nao kama wanahitaji kujifunza chochote kile, wana uwezo wa kujifunza. Kikubwa ni utayari wako, hakuna kikwazo kwa chochote kile ambacho unahitaji kujifunza na kuwa. Hakikisha basi unaanza. Kuna video mbalimbali nimeandaa hapa katika channel yangu ya YouTube, zipo tayari, nyingine zinakuja siku baada ya siku, unaweza kupitia na ukaanza kujifunza language mbalimbali nimekuwa nikifundisha. Sasa wewe kama unauliza programming ni kitu gani na utajifunza wapi, wakati nimekuwa nikituma video siku baada ya siku, kuna video nyingi sana katika channel yangu ya YouTube. Itakuwa bado haujaanza kuangalia video ambazo nimekuwa nikituma huko awali, pengine umekutana na video hii, lakini kuna video tayari mimi zipo nimeziweka katika channel yangu ya YouTube. Hujaingia katika channel yangu ukaenda kuziangalia katika playlist, na ndio maana unashindwa kuona wapi pa kuanzia. Lakini kuna video nimekuwa nikiongelea mambo mbalimbali kama haya, nimekuwa nikifundisha hizo programming language tofauti tofauti na kuweza kuwapa mwanga wale ambao wanahitaji kuingia katika upande huu wa teknolojia, kuweza basi kucode na kutengeneza mifumo mbalimbali, kuiamuru kompyuta, kuiamuru basi iweze kutekeleza task fulani. So sina la ziada, natumai umeweza kupenda kile ambacho nimeshare na wewe leo katika video hii. Kama ni hivyo, hakikisha una like, una maoni yoyote niambie katika sehemu ya comment. Najua sijajibu maswali haya kiundani, pengine sikuweza kukujibu language gani uweze kuanza nayo, lakini utakaponiambia katika sehemu ya comment unahitaji kujifunza programming baada ya kujua programming ni nini, kwa ajili ya kusolve matatizo ya namna gani unahitaji kujifunza ili uwe mtaalamu katika nyanja gani, kwa sababu kuna nyanja mbalimbali. Kuna watu wa web development wanatengeneza website, kuna watu wa desktop application wanatengeneza hizi desktop application, sorry. Kuna watu wa mobile application wanadeal na kutengeneza mifumo ambayo ipo katika applications za simu. Kuna vitu vingi sana, kwa lazima uchague upande ambao unahitaji kujikita. Kuna artificial intelligence sasa hivi, kuna masuala ya data analysis, data science, kuna masuala ya yani masuala ni mengi sana. Kwa hiyo unatakiwa ujue kile ambacho unatamani kwenda kukifanya, na nimekuwa nikitengeneza video mbalimbali kuonesha kitu gani ambacho unaweza kujikita nacho katika uwanja huu wa teknolojia katika masuala ya coding. So sina la ziada, tuishie hapa. Video imekuwa refu sana, lakini natumai umeweza kufaidika kwa njia moja ama nyingine. Asante sana.